The debate on whether Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta and Eldoret North MP William Ruto are eligible to seek the country's top seat, attracting the attention of not just local citizens taking up the matter with the courts, but the international community as well, with views expressed including Kenya's image in the international community of nations should either of the two emerge victorious in the March 4th, 2013 general election. A matter nonetheless, Tanzanian President Jakaya Mrisho Kikwete says is entirely up to Kenyans, who should have the final say at the ballot. Uhuru Kenyatta had paid a courtesy call on President Kikwete, leading a delegation of TNA, URP and New Ford Kenya members. Back home, Prime Minister Raila Odinga took his campaigns to Kuria in Migori County, dismissing perceptions that the Orange Party's popularity was dwindling due to the recent spate of defections, amid reports of recent meetings with Eldoret North MP William Ruto to work out a pre-election coalition. Odinga insisted his name will be on the ballot and invited Ruto to back his bid to succeed President Mwai Kibaki.
Tumepata uzoefu ya kutosha ndani ya serikali. Tunajua pale kuna mianya, tunajua pale ambayo kuna pengo, pale ambayo kuna vuja. Kwa hivyo tunataka kwenda kuziba hizo mapengo yote pale ambayo kuna ufisadi. Nasema wale wezi wa mali ya umma tutawapeleka pale ambayo wanastahili kukaa.
Area MP Dr. Wilfred Machage, who was widely expected to join Odinga's ODM party, said he will continue consulting before making a decision.
Ukiangalia viongozi wote na historia ya Kenya, mikono yake ni safi. Hana historia ya mauaji, hana historia ya wizi, hana historia ya kunyanyasa wengine.
Nyama sisi tulikuwa tumedunga mshale, lakini nyinyi mlikimbilia kwenda kuchinja. Sasa pasua katikati, toa kichwa mpaka mkia, chukue nusu na wache sisi nusu. Lakini haikuwa nusu, walikuwa wameshaanza kuchinja mapema, walikuwa wamechukua minofu manofu manofu.
Sawa sawa, kaeni sawa sawa. Hata mimi nimekula mahindi hapa.
URP presidential aspirant William Ruto was in Subukia, Nyahururu, where he attended Sunday service at Way AIC Church before addressing several rallies.
Na mimi maneno ni kusema na kutenda, hebu nione kwa mkono.
Ruto said he was ready to work with other like-minded leaders to form a formidable alliance.
Sijui kama tunaelewana. Watu wengi wanashangaa sana, mbona huyu anaongea na huyu, mbona yule anaongea na yule. Siasa ya zamani ya kuweka uadui na mipaka kwa viongozi na kwa jamii na kwa vyama, hiyo ni siasa ya zamani ambayo imepitwa na wakati.
Ruto, whose allies say a formula to have him run on a joint ticket with Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta was in the works, sought to assure Kenyans of the political direction he would take, that of working with all parties. And in Nairobi, Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi resumed his Meet the People tour of the capital city. Mudavadi, who is eyeing the presidency on a United Democratic Party ticket, first attended a church service at the Redeemed Evangelistic Fellowship Church at Utalii Grounds and the AIPCA Church in Bahati, and later made several stopovers at Kayole before addressing a public rally at the Machakos Country Bus Station. He called for peaceful campaigns and asked Kenyans to assist security agencies in fighting crime in the country.
Lakini tusipiganishe vijana wetu kamwe. Kofi Annan akirudi hapa arudi kama mtalii, aende kuona wanyama, asije kupatanisha Wakenya. Sisi wenyewe tu wapatanishi wakuu.
The Kenya National Congress presidential aspirant Peter Kenneth was campaigning in Kuresoi constituency, where he dismissed ongoing talks over alliances between several political leaders, but instead called for alliances that had Kenya's unity at heart.
Tusije tukakuwa na miungano ya kuficha wale ambao wamepungukiwa na uongozi. Tusije tukakuwa na miungano ya kikabila. Tuwe na miungano ambao watu wanaweza fanya kazi. Manake kazi ambayo iko mbele ya nchi hii ni kazi kubwa.
The Restore and Build Kenya presidential hopeful Professor James Ole Kiyiapi joined in fellowship with faithfuls at the AIC Bomani Church in Machakos Town, but not without lashing out at politicians he accused of using tribal groupings to gain political mileage.
Kuchagua viongozi hapa Kenya, lazima makabila fulani waungane pamoja na makabila mengine fulani waungane pamoja ili washinde. Yaani ukiform kikundi kimoja ya makabila tano alafu na form nyingine ya makabila sita, wale wengine uliwaachia nani hapa? Na wote ni Wakenya.
And in Nairobi, former South Mugirango MP Omingo Magara was relaunching his People's Democratic Party, PDP, at a ceremony that was graced by MPs allied to the URP and Wiper Democratic Party, both within the G7 alliance. Magara said PDP will contest the presidency come the 2017 general election, but said this position could change in the intervening period. Jackie Maribe, Sunday Live.